Na mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu kwenye B5 Review, na leo ishu kubwa ni Vodacom Wekesha kama kawaida, na tutaingia mtaani kupiga story na baadhi ya watu ambao tayari wameshawekesha kwa kubonyeza nyota 149 nyota 96 alama ya reli, na wakapiga hapo wakajisajili na wakaingia kwenye mpango mzima wa Vodacom Wekesha. Na hao tukishapiga nao story, of course tutawaingiza kwenye draw kubwa ambapo tutakwenda kuwagawia simu watu ambao watakuwa wamewekesha na wakapata bahati ya kukutana na sisi, of course watakuwa automatic wamejishindia simu. Twende tuingie mtaani na utakuwa nami Godfrey Mgala, tuko na mwenzangu kwenye kamera Hamza Fumo. Let's go. Bajaji au bodaboda huwa mara nyingi sana naona watu wanakuwa na simu. Wewe mbona sikuoni na simu yako?
Mimi simu ninayo lakini simu yangu ni ndogo.
Ah, ni ndogo.
Ndio kama unavyoiona hii.
Ah, ndio hiyo eh. Inaitwa nini hiyo?
Hii inaitwa ni Tecno.
Tecno eh?
Ndio.
Yes. Sasa kwa nini wakati tunaona watu wengi sana watu kama nyewe wanakuwa na simu zile za smartphone ili kuweza kuwasiliana kwa njia ya WhatsApp, wewe hauna hiyo?
Mimi ninayo lakini nishaanza kuwekeza kwenye huduma fulani hapa ya Tecno Fire.
Ya Vodacom.
Ni Vodacom eh.
Yawekesha ile.
Ya wekesha hiyo.
Umewekeza lini?
Ni hivi karibuni nimewekeza na message nayo hii hapa naweza kaonyesha sasa hivi.
Na kwa nini labda uliamua kuwekesha?
Kwa sababu niona simu yangu ni ndogo, kwa kuna huduma ambazo nazitaka nizipate lakini kwa sizipati.
Au sio?
Kwa hiyo nikaona kwanza niwekeshe katika huduma ya Vodacom unaweza kupata hiyo message.
Hebu kwanza tuoneshe ujumbe, tuoneshe ujumbe.
Ujumbe ni kama huu unaoona huu.
Yes. Na kwa nini labda uliamua kuwekesha ile hali unajua kabisa kuna simu ambazo zinapatikana kwa bei ndogo?
Unajua watu wengi walikuwa wakinicheka sana kwamba unatumia simu ya tochi, kuna huduma nzuri ya Vodacom, na mimi kwa kuwa mwenyewe na line za Vodacom natumia, kwa hiyo nikawa nimefurahi sana.
So wewe umefanya hivyo, sisi tunataka tukukabidhi zawadi.
Na hapo nitashukuru kwa sababu mtakuwa mmenisaidia, mtakuwa mmenipunguzia safari ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu nilikuwa na safari ndefu sana.
Au sio?
Kwa hiyo nitafurahi sana ni.
Si zawadi ya kwanza tunakukabidhi, unajua ni zawadi gani? Unaweza kabuni.
Kama sio simu nadhani itakuwa ni vocha. Kwa sababu kuna tayari na line ya Vodacom, nadhani mnaweza mkanikabidhi ile ni vocha ambayo ya kutumia Vodacom.
Si basi tunakupa vocha hii hapa.
Na nilijua kwa sababu tayari natumia Vodacom, kwa hiyo nikajua moja kwa moja zawadi ya kwanza itakuwa ni vocha.
Lakini pia tunaweza tukakusurprise, tukakupa zawadi nyingine ambayo hukuitarajia.
Zawadi gani mniambie?
Kupa zawadi ya simu kwa sababu wewe mtu wa kwanza kuwekesha.
Da, yani bwana, yani kama mliota ni kwa sababu simu yangu ilikuwa ni ndogo hii. Kwa ile safari ambayo niko natarajia kwamba nikaifanya ile safari ya kwenda kupata labda simu nyingine tena hii itakuwa imekomea hapa hapa. Kwa sasa hivi kuna washauri ambao watumii Vodacom wajiunge na kitu hiki hapa hiki.
Wekesha.
Hiki ndio kila kitu, yani wekesha, yani ndio maisha yaliyoko sasa hivi yani. Tumebadilika sasa hivi, tumetoka kwa tunahamia huku.
Yes.
Kwamba hama kule ingia huku.
Yes.
Kwa sasa hivi wekesha Vodacom ndio kila kitu.
Unaitwa nani?
Naitwa Innocent Mushi.
Innocent Mushi wewe, Mchaga.
Yes.
Mchaga kule. Kwenu mtandao gani unafanya kazi sana kule Uchagani?
Kule ni Vodacom, kazi ni kwako kule.
Au sio?
Vodacom wapo juu kwanza hata kwenye matumizi yake, hata kwenye vifurushi unapata MB nyingi kwenye ya tofauti na mitandao mingine. Mingine internet yake inasuasua, unaweza kaenda eneo haipandishi internet, lakini Vodacom inapasua mawimbi kila sehemu.
Huduma gani unaipenda zaidi?
Huduma ziko nyingi. Nyingi sana, yani
Tutajie mbili au tatu ambazo unazikubali zaidi kutoka Vodacom Tanzania.
Cheka zogo.
Au sio?
Aha.
Unacheka sana ile.
Sana, yani nacheka kupitiliza. Napata dakika nyingi sana, dakika 150. Acha masiara.
Yaani unaongea mpaka na watu wa kijijini kwenu.
Yaani naongea tena kunakuwa kuna vifurushi vile sijui vya Ukonga wapi, sijui wapi, naongea sana.
Nyingine?
Super Uni.
Super Uni ile ya wanafunzi. Kwani wewe mwanafunzi?
Aha. Amna, naipenda tu, si unajua.
Au unapenda kutumia tu ile?
Napenda sana.
Ile kitonga ile.
Iko poa sana.
Nyingine. Wewe Masai, simu iko wapi? Kwa sababu biashara kama hii lazima uwe na simu.
Simu ninayo.
Unayo?
Eh.
Simu ya aina gani?
Samsung.
Ah, kumbe unatumia smartphone.
Smart, sio smart, ni Samsung tu ya kawaida.
Ah, zile tu ndogo ndogo zile.
Ila smart ninayo. Kwa
Kwa hiyo na hata Facebook upo.
nipo.
Facebook upo?
Eh.
Unatumia jina gani?
Natumia Loserian.
Ah, basi umetisha sana mzee. Vodacom Wekesha, wewe mtumiaji wa Vodacom utalipia 10% ya simu yoyote unayoitaka.
Eh.
Alafu baada ya hapo Masai wangu unamalizia 90%. Wewe unatoka kijiji gani?
Mimi natoka kijiji cha Oltukai.
Unawapigiaga ndugu zako huko?
Kabisa.
Vodacom inakamata?
Kabisa. Sasa hivi napiga Monduli kwa wagonjwa ambao wako Monduli nakamata kabisa.
Au sio?
Kabisa.
Na basi sisi tunaweza tukakupa vocha kwanza, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unawasiliana sana na watu wako wa nyumbani. Ili hiyo ukawapigie hata mmoja sema Vodacom ya jana anafurahisha.
Sawa. Voda yale ita itishipisho taa Voda tukul amu ninye naa nikigira aiguranie tene.
Mwambie jamaa Vodacom kazi ni kwako kwa Kiswahili.
Se alchare Vodacom ni kazi kwa ajili yangu.
Madereva huwa tunaona wanakuwa na simu kwa ajili ya mawasiliano. Wewe unayo?
Mimi nayo kidogodogo cha upepo.
Au sio? Mbona sio smartphone kama tulivyozoea?
Hali yangu.
Vodacom wamekuja na issue inaitwa Vodacom Wekesha, ambapo wewe utakwenda kulipia smartphone yoyote ambayo unaitaka kwa asilimia 10 mwanzoni, alafu asilimia 90 utakwenda kulipia baadaye. Umeona mshindi amepatikana kwenye Vodacom Wekesha Challenge, na wewe unasubiri nini? Jiunge sasa na Vodacom Tanzania kwenye kuwekesha, kwa sababu huko ndo kuna kila kitu, na sisi tunakwenda kukupatia simu za zawadi kutoka Bongo5.